Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Basi hapa leo tunazungumza Sayyid Omar bin Abdallah maarufu Mwinyi Baraka. Huyu mwanazuoni maarufu sana katika East Africa, katika Afrika na baadhi katika nchi maarufu sana. Mwanazuoni huyu ni mzaliwa wa Zanzibar, alizaliwa Zanzibar na akapata elimu yake skuli pale pale Zanzibar, na akainukia kwa elimu kubwa sana kusoma. Alipata malezi kwa wazazi wake akisomeshwa Qurani na walimu mbalimbali katika vyuo vya Zanzibar maarufu, najua vyuo vya kusoma Qurani miaka hiyo, na akanukia kielimu, na vile vile alisoma mbalimbali masomo yote ya dini na secular education. Baada ya kusoma masomo yake alichaguliwa na skuli ya kwenda kusoma sekula katika chuo kikuu cha Makerere kilichopo Uganda katika mwaka 1936. Akasoma kusomea walimu kwa miaka 2 na mwaka wa tatu alisoma fani ya biology, akiwa ni mwanafunzi wa mwanzo wa Zanzibar kupata shahada ya somo la biology. Huyu alikuwa ni mwanafunzi wa mwanzo wa Zanzibar kupata katika shahada hii ya biology katika miaka hiyo. Katika miaka sitinati Mwinyi Baraka alifanikiwa tena kupata scholarship nyingine na kwenda Uingereza. Safari hii ajiunga na chuo kikuu cha Oriel College Oxford na kuchukua shahada ya masters ya philosophy. Allahu Akbar! Huyu mwanazuoni kwa kweli alikuwa ni intelligent na alipata masomo yake mbalimbali vyuo, kama tunavyozungumza vyuo vikubwa vya kusoma, na utakuta elimu Uislamu kama tunavyojua moja kuleta kwamba elimu ni kitu cha mwanzo ukiendea mbio. Kwa hivyo hawa na wazee wao waliendea kitu cha mwanzo ni elimu, walipiga mbio elimu. Na ukitaka kumwangamiza binadamu basi mnyime elimu. Ukimnyima elimu binadamu, binadamu huwezi kufanya jambo lolote. Sema kama hatuna elimu hatuwezi kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa, sasa hivi dunia imekuja kwamba huwezi kufanya kitu, mambo yote kazi za kazi lazima una elimu, na watu wana elimu yao lakini hawana kazi. Lakini subhanallah, ndio utakuta hata katika Qur'ani ni maarufu, tunajua sote sura mwanzo imeteremka Ikra bismi rabbikal ladhi khalaq. Hii ni sura mwanzo ambayo imeteremka, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa kwamba asome kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na sisi umma wote tusome kwa sababu ya jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mwanachuoni huyu alipata elimu zake zote, elimu za dini na sekula. Sheikh Said Omar Abdallah vile alifanya kazi katika ngazi tofauti aliporejea kusoma Uganda, aliajiriwa serikali kusomea skuli za dole. Vile vile tena katika teacher training school aliendelea kusomesha na chuo cha walimu Betrasi. Mwinyi Baraka huyu ndo anazungumza hapa, alisomesha fani mbalimbali za vyuo na vile vile alikwenda mpaka Oxford kuchukua shahada ya master. Aliporudi aliendelea na wadhifa wake mpaka alipofika mwaka 1964 chuo cha Muslim Academy kilipofungwa. Muslim Academy unajua maarufu Zanzibar ilifungwa na 1964. Mwinyi Baraka alikuwa nazo darasa za misikiti kama ilivyokuwa katika kawaida ya mishekhe wa Zanzibar, alikuwa na darasa za kudumu sehemu mbalimbali katika sehemu za Zanzibar. Na miongozo ya kazi aliyofanya vile kutumia serikali baada ya kuondoka Zanzibar, hii imekuja, aliondoka Zanzibar 1968 akaenda zake Komoro, na alipofika Komoro kule alipewa heshima kubwa katika visiwa vya Komoro na kuwakilisha nchi hiyo kama balozi mwakilishi katika Roving Ambassador. Zama watu walikuwa wame na Said Omar Abdallah baada ya kuondoka kwenda Komoro vile vile alikuwa mara kwa mara anakuja Tanzania, anakwenda Kenya, mihadhara anafanya sehemu mbalimbali, ila baada ya muda anakuja kutembea sehemu hizi akifanya mihadhara. Na mwanachuoni huyu utakuta vile vile katika hii masomo yake secular biology alikuja aka practice pia pamoja na Quran, ikawa fani kubwa sana ambao mpaka walimu wake na walisomesha walishangaa vipi mtu huyu akipractice na akitoa fatwa mbalimbali za mambo chungu nzima. Hapa utakuta hakuna kitu kikubwa tunazungumza tena kama kutafuta elimu. Tazama, imekuja mara moja katika hadithi Harun Rashid, unajua utawala wake vipi ulivyokuwa. Kwa utawala mkubwa sana. Basi Harun Rashid anamwambia Imam Malik, nataka uje katika nyumbani kwangu uje kusomesha watoto wangu na mambo hayo. And the palace. Harun Rashid ambaye Imam Malik, uje palace uje kusomesha watoto wangu. Asikiliza nini Imam Malik amjibu? Anamwambia hii ilmu sisi tukienzi itatukuza. Hii ilmu tukienzi sisi itatukuza. Lakini leo hii ilmu tukaichezea itatuangusha, itatuporomosha chini moja kwa moja.
Akamwambia kwa nini unasema hivyo? Akasema elimu mwanafunzi hafatwi, ila mwanafunzi humfuata mwalimu. Basi pale pale Harun Rashid akakubali mazungumzo, akakubali na maneno ya Imam Malik. Wanafunzi ndio kumfuata mwalimu, na ukila ukimfuata mwalimu unapata elimu na machunzi unapata, sio kukaa we mwalimu enda akasomeshe palace. Hizi zimekuja katika hadithi kwa walifika wakati akhu zamani baadhi ya maulama watajitukuza kwa viongozi wa nchi na hivi na vile, mambo chungu nzima yakuja. Kwa hivyo mwanazuoni huyu alibobea katika ilmu ya sekula na elimu ya dini zote mbili zilikuwa huyu anafani hizi, na anazungumza lugha karibu tano anazungumza. Moja imekuja mara moja, kulikuwa na mahadhara mkubwa sana Saudia wakati huo katika mji wa Riyadh. Kwa hivyo Said Omar Abdallah yeye akaiwakilisha Tanzania katika mashekhe walikwenda dunia nzima mbalimbali. Kwa hivyo Sheikh Said Omar Abdallah akaiwakilisha Tanzania yeye, na kila shekhe alikuwa anasimama kwa muda kutoa lecture. Kufika Sheikh Said Omar Abdallah akasimama akatoa lecture, akasema ili sote tuwe kitu kimoja, kwa hivyo tuifuate Qur'an na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya madhehebu yetu, tofauti zetu ziweke pembeni, tufuate Qur'an na Sunna. Toa muhadhara, maneno mazuri sana zungumza. Baada ya kumaliza ule muhadhara, Sheikh bin Baz wakati huo Allah arhamu huyu akainuka akampongeza Said Omar Abdallah, akasema maneno aliyozungumza makubwa sana, maneno dhahabu, kwamba turejee sisi sote Waislamu, turejee katika Sunna na Qur'ani, hapo tutafanikiwa. Kwa hivyo huyu mwanazuoni zilikuwa moja katika lulu ambazo zimetoka Zanzibar. Na tazama tofauti tunazungumza sasa hivi present time, mashekh kama hawa walikuwa wako wapi sasa hivi? Hii answer jiulize mwenyewe, wako wapi watu kama hawa ambao walikuwa dunia nzima wanajulikana kwa elimu zao, wakisimama wakiinuka, watu wanashtuka kwa elimu zao. Moja kaja kijana mmoja akisoma zamani, akisoma Cairo, alikuwa anasoma kule, basi akaambiwa leo bwana kuna shekhe wenu kuja Zanzibar, kaja yuko sehemu fulani, kwa hivyo uenda kamchukue kwa Zanzibar mwenzako huyu. Yeye yule kijana hamjui Said Omar Abdallah, akafahamishwa sehemu, akaenda na gari kumchukua. Basi kamkuta nje ya nyumba kakaa, kuna jiwe tofali kalikalia, akasema mtu wenyewe ndo huyu, ama leo tutaibika huko. Yeye hamjui Said Omar Abdallah. Basi akamchukua, anazungumza naye kina zao kule mpaka katika Al-Azhar University. Nafahamu kufika Al-Azhar University, ilifika kutoa lecture, akatoa lecture kwa English. Watu wakasema huyu vipi bwana anatoa lecture hapo, watu Arabu wako bwana. Akaizungumza ile lecture kwa English, halafu akaifanya tarjuma kwa Kiarabu. Sasa hicho Kiarabu azungumza, watu wakashangaa, huyu mtu vipi huyu? Yaani kabobea kwa fani zote. Nafahamu English azungumza English au Kiarabu cha kukotea, grammar. Nafahamu ni grammar anazungumza. Anazungumza grammar kabisa na akiandika grammar kabisa. Kwa hivyo hawa watu walikuwa wana, subhanallah, Zanzibar ilikuwa ni gifted ya kutoa wanazuoni wakubwa kubwa kama hawa, ilikuwa ni hasara kabisa. Na subhanallah mpaka leo wanazuoni kama hawa hawajapatikana katika visiwa hivi. Kwa hivyo hapa tujiulize, wako wapi watu hawa? Washatangulia mbele ya haki of course, kwa nini wasije kama hawa? Hapo basi ilikuwa foundation ile ya wanazuoni, wakiondoka hawa wanafundishwa hawa, wanasogezwa mbele. Nafahamu sio kuwasubiri watu wale wale wakoshaondoka, wanasubiri vijana wengine wanaiko tayari, hawa wakimaliza hawa benchi benchi benchi, anaonekana mtu intelligent apelekwa nje kusoma. Hivi ndio ilivyokuwa. Ndio maana ikawa wanazuoni wakati ule maarufu Zanzibar, masuala watu wakaenda kuuliza sehemu mbalimbali, fatwa nyingine zikiulizwa Zanzibar. Kwa hivyo Said Omar Abdallah huyu ni mwanazuoni mkubwa sana, na alikuwa ni mcheshi sana kwa watu, akikaa na watu, akikaa na wanafunzi wake. Sasa hivi utamkuta kabarazani na kabarza humjui kama huyu ni mwanazuoni, lakini anakaa pale ili na yeye apata habari za mitaani, sio? Alikuwa ni mtu social kabisa. Mtu mcheshi sana kwa watu, anapenda watu sana na watu wakimpenda sana bila kiasi, na mpaka leo watu wanamtaja, mtaja kwa kheri, watu wa kheri hutajwa kwa kheri, ndio kama hivi tunazungumza, watu wa kheri wanatajwa kwa kheri. Kwa hivyo Sheikh Said Omar Abdallah kaacha jina kubwa sana, na vile vile utajua kwamba hawa wanazuoni ni warithi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa tunazungumza sote. Elimu Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka kuchukua elimu, hachukui vitabu, vitabu tunavyo, Qur'an tunayo, lakini wachukua nani? Huchukua wanazuoni. Huyu kaondoka, huyu kaondoka, hizo ni hasara kubwa sana. Kwa hivyo ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala katika umma huu kawaida umma khurjati nas bil ma'ruf. Kwa nini huu umma bora?
Si kwa sababu ya kufunga, si kwa sababu ya sala, si kwa sababu ya jambo lolote, si kwa sababu ya kwenda haji. Allah subhanahu wa ta'ala kaita umma kuntum khayra ukhrijat linnas ta'muruna, kuamrisha mema, kukataza mabaya. Unafahamu? Na hii haiji kwamba lazima wewe ukasoma university. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fikisheni hata aya moja. Unafahamu? Kwa hivyo hii ni dhamana kila Muislamu, mwanamke, mwanamume, kuamrisha mema, kukataza mabaya. Sasa hivi mitandao hii ndio inafanya kazi nzuri, zinakuja video za kila aina tunaziona hizi. Kwa hivyo na sisi tusambaze ndani yake. Kwa hivyo hii Allah subhanahu wa ta'ala hakuumba umma kama huu. Umma zote zilizopita walikuwa na manabii wao katika miji, katika mitaa, walikuwa na sehemu mbalimbali walikuwa na manabii kama tunavyojua. Lakini umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sote tumepewa hadhi hii, tumepewa taji hili la kuamrisha mema na kukataza mabaya. Na ndio foundation ya Uislamu ni kuamrisha mema za mabaya. Foundation zile nini arkanu Islamu zimesimama tano, lakini zimesimama juu ya nini? Foundation yake, foundation kuamrisha mema. Ikiwa leo tuamrishi mema, zile nguzo zinakuwa zinatikisika, ndio ibada zetu zinakuwa dhaifu. Foundation ya mwanzo kuamrisha mema, kwa sababu kama Mtume sallallahu alayhi wasallam wahi akarudi nyumbani kwake katika aya kwamba nenda kawalingania watu. Kwa hivyo na sisi vile vile tunaambiwa tuzungumze sisi. Allah subhanahu wa ta'ala maneno yeye ndio mwenye kufikisha, sisi tunaambiwa tuseme tu basi. Kwa hivyo kila Muislamu ni dhamana katika jambo hili, na dhamana kutafuta elimu ni jambo muhimu kuliko jambo lolote katika kwa binadamu kupata elimu. Kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amrahamu Sheikh Abdallah, yeye pamoja na zuwa na pia Sheikh Sayyidina Muhammad wa alihi wasallam.